Through it all, I will make it 'cause I trust in you, Lord. 'Cause I believe in you. Through it all, through it all, I will stand the test, 'cause you live in my heart. Yeah, I will make it. I will start again. 'Cause I believe in you, Jesus. Oh, my Savior. Pain and sorrows, trials and temptations, all this come just to make me strong. But through it all, I know you're always strong. I will trust in you, 'cause you live in my heart. You are my savior, you're my everything, Jesus. Through it all, through it all.
Kwa hakika ni kweli kabisa, shida na taabu huja maishani mwetu ili kuweza kutuweka nguvu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo mahali popote ulipo, nikitumai ya kwamba ubuheri wa afya tangia wakati ambapo tuliweza kupatana pamoja kupitia katika mtandao. Na wakaribisha katika ibada yetu ya siku ya leo, na tungali tunaendelea na somo letu la kuweka tumaini juu ya taabu, juu ya changamoto, haswa katika kipindi hiki ambapo tunapitia mambo magumu sana. Somo letu limekuwa katika Zaburi ya 71 mstari wa 20 hadi wa 23, na siku ya leo tunaangalia katika mstari wa 21 ile sehemu ya A, na mwandishi anaomba ombi la tumaini akimuomba Mungu ya kwamba akaweza kuongeza ukuu wake. Kwa Kiingereza inasema you will increase my honor, ya kwamba Mungu kuna wakati ambapo anatarajia mwanazaburi Mungu ataweza kuongeza hadhi na heshima yake. Na leo tunasema ya kwamba shida na matatizo na changamoto huvuta ama huweza kupunguza hadhi na heshima ya mtu. Ukitazama mwanazaburi katika mistari ya 4, mstari wa 7, mstari wa 10 na mstari wa 13, anaongea juu ya watu ambao walifurahia hali yake, watu ambao walisherehekea hali yake ya kuwa katika ugumu na kuwa katika taabu. Na hivi ndivyo mambo yanavyokuwa katika maisha yetu, ya kwamba wakati mwingi tunapopitia changamoto, wakati mwingi tunapopitia magumu, wakati mwingi tunapopitia shida, shida huweza kupunguza hadhi na heshima ya mtu. Na pia shida huweza kuvutia watu kutuweka alama, watu kutusema, watu kuongea kutuhusu wakati ambapo tuko katika sehemu ya chini mno. Kwa Kiingereza tunasema ya kwamba problems, challenges attract stigmatization. Kule kuwekwa alama, kule kusemwa ya kwamba ulikuwa katika hali hii, ona sasa uko katika hali hii. Na hivyo ndivyo mwanazaburi alivyoyapitia. Na shida hupunguza hadhi na heshima yetu. Shida, matatizo huleta stigma ama stigmatization. Jana nilikuwa nikitazama vyombo vya habari na nikaona ya kwamba wagonjwa ambao wamewekwa katika hospitali ya Mbagathi, waandishi walipokubaliwa kuweza kuingia mahali pale na kuchukua picha, wengi hawakutaka kuchukuliwa picha. Ni kwa sababu waliona ya kwamba wakijulikana wako katika hali hii ya kuwa katika ugonjwa, wataweza kusemwa ya kwamba heshima yao itaweza kupungua, ya kwamba watakuwa na ile inaitwa stigma, kuwekwa alama na kusemwa. Na ndugu yangu mpendwa, Katika hali kama hii ya ugonjwa huu, mambo yatabadilika, mambo hayatakuwa sawa. Pengine kiwango ulichokuwa kitaweza kubadilika, na pengine utasemwa. Wakati ambapo tuko katika hali ya kawaida, wakati ambapo hatupitii katika shida, wakati ambapo hatupitii katika matatizo, heshima yetu huwa juu sana. Watu wanatudhamini, watu wanatuweka juu. Wengine watatusalimia kwa unyenyekevu na kwa mikono miwili. Wengine watatualika katika sherehe zao. Wengine watatutafuta kwa sababu ya kuwapa wosia na kwa sababu ya kuwapa mawaidha. Lakini shida inapobisha hodi katika maisha yetu, unakuta kwamba mambo yanabadilika juu chini, yaani upside down. Unakuta kwamba waliokusalimia kwa mikono miwili wanakuashiria kwa vidole, waliokualika kwa sherehe zao wanasherehekea wakati unapoogelea katika shida. Wale ambao walikutafuta kwa mawaidha wanatoa misemo dhidi yako. Wengine pengine watasema ya kwamba wanapokutazama wanasema ya kwamba kutangulia sio kufika, kwa sababu ya hali ambapo shida imekufikisha. Wengine watakwambia kwamba na kusema kwa wengine ya kwamba mwangalie huyu aliye juu, mngoje chini. Wengine watasema ya kwamba juu yako mpanda ngazi hushuka. Ndugu zangu wapendwa, challenges in our lives attract stigma. Tutakapopita katika changamoto, tutaweza kudhihakiwa, heshima yetu itaweza kupunguka, watu wataweza kutusema. Kutokana na korona, nimesema ya kwamba mambo mengi yatabadilika. Pengine biashara zetu zitaweza kupungua, pengine familia zetu hazitabakia kuwa sawa, tutaweza kudhihakiwa na mambo mengine kuweza kufanyika. Wengi watatujadili, wengi watatusema, wengi watatuchukua kwa wepesi, dhamani yetu itaweza kwenda chini. Makanisa yamesemwa, makanisa yataendelea kusemwa. Lakini katika hali hizi zote ninakukumbusha kwamba ni vema kutumaini katika hali kama hizi. Ni vema kuweka tumaini lako juu ya yote ambayo utaweza kuyapitia, iwe ni katika familia ya kibiashara, iwe ni katika kikazi, kwa sababu wengi wameweza kupoteza kazi zao. Ni vema kuweka tumaini juu ya changamoto. Wakati mwanazaburi alipokuwa akipitia mambo haya yote, aliweza kuweka tumaini. Aliamini ya kwamba kuna siku ya kuongezewa ukuu. Aliamini Mungu ana wakati wa kuinua tena. Aliamini na kutazamia siku ya kubadilishiwa mambo. Ndugu zangu wapendwa, tutumaini na kutazamia kuwa baada ya hali tuliyomo kwa sababu ya ugonjwa huu, kuna wakati wa kuongezewa hadhi na heshima. Kuna wakati wa kubadilishiwa mambo kwa uzuri. Kuna wakati wa kuinuliwa tena. Misemo itabadilika. Tuweke tumaini letu juu ya changamoto tunazozipitia. Hii ni kwa sababu Mungu tunayemwamini ni Mungu mwaminifu. Wakati hatuna wa kutuchukua, yeye hutuchukua. Ni kwa sababu wakati mwingi tunapopitia katika shida, watu ni wachache wa kutuinua, watu ni wachache wa kutusimamisha tena. Kumbuka mfano wa Msamaria mwema alipokuwa katika hali ngumu, kati ya watu watatu mmoja pekee ndiye aliyemshughulikia, wengine wawili walikuja na wakaweza kupita. Hivyo ndivyo hali ilivyo tunapopita katika shida, hatuna dhamana tena, hatuna heshima tena, lakini Mungu tunayemwamini ni Mungu mwaminifu. Wakati hakuna wa kutuchukua, yeye atakuwa mahali pale na kuweza kutuchukua. Yeye hatuweki alama. He does not stigmatize us. Yeye anazo nyakati za kubadilisha hali ya mambo katika maisha yetu.
Na kwa hivyo kama mwandishi wa Zaburi, tutazamie siku ya mambo kubadilika. Hiki ni kipindi kifupi tu, kipindi cha wingu, lakini utulivu utakuja. Baada ya giza ni mwangaza. Tutazamie na kutumainia hali kama hii, ni kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu. Tuweze kumtumainia na tuweze kumgoja hata tukiwa katika hali aina gani. Mungu azidi kutupa nguvu, Mungu azidi kutuelekeza, Mungu azidi kuinua hadhi na heshima zetu ambazo zinaweza kuwa katika upungufu. Mungu atubariki na azidi kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina.
'Cause I believe in you. I know through it all, I can make it. I can make it. I can make it through it all.